Watu wanne wameuawa katika makabiliano kati ya vikosi vya usalama na wafuasi wa kiongozi wa upinzani wa Cameroon ambaye anadaiwa kushinda uchaguzi wa hivi karibuni wa rais. Mamia ya waandamanaji wa upinzani walifurika katika mikoa mbalimbali nchini Cameroon wakihimiza matokeo sahihi ya uchaguzi wa rais yanayotarajiwa kutangazwa rasmi Jumatatu na Mahakama Kuu. Na wafuasi wa kiongozi wa upinzani anayedaiwa kushinda uchaguzi ni Issa Tchiroma ambaye alipambana na Rais Paul Biya aliyetawala kwa miaka 43, aliyewataka wafuasi wake kuandamana kwa amani usiku wa kuamkia tangazo hilo licha ya marufuku ya mikusanyiko ya umma. Tchiroma anasema alishinda kwa asilimia 54.8 ya kura, lakini wachambuzi wengi wanatarajia kuwa Biya mwenye umri wa miaka 92 atashinda muhula wa 8 madarakani katika uchaguzi ambao wakosoaji wanasema umeshuhudiwa wizi wa kura. Nikiripoti habari za kimataifa, naitwa Samuel Godfrey, MSJ TV.